Hii ni Mtoro TV.
Merejea katika kitabu kinachoitwa Tarikhu Dimashq. Ibn Asakir rahimahullah katika kitabu chake Kitarikhu Dimashq anasema asaba al-ama As-Salt ibn Bistam, kuna mtu mmoja katika watu wema waliotangulia anaitwa As-Salt mtoto Bistam, alipatwa na ulemavu wa macho. Alikuwa anaona kabisa kama mimi na wewe tunavyoona, alikuwa anaona, lakini subhanallah, Allah akamteremshia ugonjwa wa nini? Wa ulemavu wa macho. Macho nuru ikaondoka, akawa haoni, anasikia sauti tu na anahisi joto tu na anahisi upepo, lakini hajui kwamba huyu anayezungumza atajua sauti hii ni ya fulani ya fulani, lakini haoni. Lakini alizaliwa anaona, lakini siku ile akapata ulemavu wa macho. Ibn Asakir rahimahullah katika kitabu chake Kitarikhu Dimashqi anasema taarifa ikaenea kwa wanandugu, jamani, ndugu yetu fulani Salt bin Bistam amepata ulemavu wa macho, amepata ulemavu wa macho ndugu zangu, amepata ulemavu, tumsaidie, tufanye nini? Wakasema tukusanyike pahala tumuombee dua. Sasa anasema fajalasa ikhwanuhu, wakakaa pahala ndugu zake, jamaa zake, yad'una lahu, wanamuombea dua. Asrul jumaa, ilikuwa alasiri ya siku ya Ijumaa, wakawa wanamuombea dua alasiri ya siku ya Ijumaa. Alasiri ya siku ya Ijumaa, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khalaqa Allahu Adama alayhi salam yauma aljumaa, Mwenyezi Mungu alimuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu alimuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa. Wa adkhalahu aljannata, na akamuingiza Mtume Adam siku ya Ijumaa peponi baada ya kumuumba aishi kule na mkewe Hawa. Wa akhrajahu minha, na akamtoa katika pepo baada ya kule ule mti walikatazwa. Wala taqraba hadhihi shajara, msiule huu mti, fatakuna min adh-dhalimin. Wakaula ule mti, wakatolewa peponi siku ya Ijumaa, na ilikuwa ni wakati wa alasiri. Mtume Adam aliumbwa siku ya alasiri na akaingizwa peponi siku ya alasiri na akatolewa peponi siku ya alasiri. Wataba Adam alayhi salam yauma aljumaa, Mtume Adam aliomba toba yake siku ya Ijumaa wakati wa alasiri. Ya Rabbi, nisamehe, nimefanya makosa, nimekula mti ambao ulionikataza. Ilikuwa alasiri ya siku ya Ijumaa. Fatiba alaihi, ikakubaliwa toba yake. Wa anzalahu min aljannati ila al-ardi yawma aljumaa, na Allah akamteremsha Mtume Adam kutoka peponi. Manake ulikuwa unakula bure, unalala bure, huna dhiki ya maisha, umefanya ili kosa, leo utakwenda duniani. Mtume Adam alayhi salam aliletwa duniani siku ya Ijumaa baada ya alasri. Kutoka peponi mpaka kuja duniani alitumia masaa mangapi? Allahu a'lam, hakuna uthibitisho wa hilo. Lakini kutoka peponi kuja duniani alishuka siku ya Ijumaa, ni baada ya salatu al-asr mpaka kwenda kuzama jua. Halafu watuufia yaumul jumaa, Mtume Adam alayhi salam alifishwa siku ya Ijumaa. Ni hadithi sahihi. Mtume Adam alifariki siku ya Ijumaa, ndio alifariki. Wasataqumu saa yaumul jumaa, na kiyama itasimama siku ya Ijumaa.
Ijumaa ya mwezi gani? Ya mwaka gani? Ya wiki gani? Allahu a'lam. Lakini kiyama itasimama siku ya Ijumaa, na hali itaanza kuonekana ishara ni wakati wa salatul fajr. Wale ambao wanaokwenda kusali salatul fajr saa 11 na robo, 11 dakika 10 anaelekea msikitini. Atakapokuwa anaelekea msikitini, labda wale kina mama yupo nyumbani anaamka kutawadha usiku, akitazama juu mbinguni ataona hali ya mbingu sio ile iliyozoeleka na sio ile anayoijua. Sasa kiyama itasimama wakati wa inakaribia maghrib, siku ya Ijumaa. Jua litachomoza siku ya Ijumaa kama kawaida, litakwenda litakwenda, litazama. Linakaribia kuzama, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jua litarudishwa tena lilikochomozea asubuhi. Litarudi na litaonwa na watakaokuwa hai siku hiyo. Hapo ndio kizaazaa. Wa Mbagala harudi Mbagala tena, na Wamasaki harudi tena. Kila mmoja ni kizaazaa. Watu watakimbia huko. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Yauma yafirru almar'u min akhihi, hiyo ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Kiyama ile siku ya Ijumaa, watu wapo uwanjani wanaangalia mpira, kizaazaa, watakimbizana wachezaji, hakuna kurudi nyumbani. Hata kama ndio ulikuwa unadaiwa kodi ya mwisho mwisho kwa baba mwenye nyumba, hiyo imetoka. Mtakwenda kusimama naye siku ya Kiyama, ataletwa asema, ya Rabbi, huyu alibakia na kodi yangu hajanilipa. Kodi itakatwa pale pale katika mema yako. Imemtosha kumwingiza peponi, haikuimtosha, sio kazi yako. Allah anafanya uadilifu. Siku ya Ijumaa Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, fihi saa. Naomba mwichukue hiyo ndugu zangu, tuanze Ijumaa ijayo, sawa? Fi yaumi aljumaa, fihi, siku ya Ijumaa, saatun, ipo saa moja, sio masaa mawili, saa ipo saa moja. Idha daa alabdu rabbahu, ikiwa mtu anamuomba Mola wake, au fi riwaya la yuwafiquhu abdul muslim, ikiwa ile saa ataipata Muislamu, yad'u, anaomba chochote shida zake, anaomba chochote, illa a'tahu Allahu iyyah, Allah anampa. Ndugu zangu, nakuombeni katika msikiti hapa Manyema na pale Raudha, kuna baadhi ya watu nimeshawachunguza kwa kuwafuatilia. Inapofika saa 11 kamili unawakuta wako msikitini, wanatoka 12 kasorobo au 12 kamili, wako hapo. Mwingine anakuwa na nyiradi, mwingine anakuwa anasoma Qur'an. Ile ni saa ambayo tuiombe ndugu zangu. Wallahi naapa, wallahi naapa, wallahi ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku ya Ijumaa hiyo ni saa ofa, ofa ambayo tumepewa.
Hii ni Mtoro TV.